Tumepata wageni ambao wamekuja kuangalia maendeleo ya sekta ya ngozi katika nchi yetu, ambapo wawekezaji hawa ndio wawekezaji wakubwa katika biashara ya ngozi katika nchi ya Misri. Tumewapokea na wameonyesha utayari wao mkubwa sana wa kuwekeza hapa nyumbani kwenye biashara ya ngozi. Sisi kama taifa mpaka hivi sasa bado hatujafaidika ipasavyo na biashara ya ngozi. Tunazalisha ngozi nyingi vijijini, tunakisia takriban ngozi milioni, vipande milioni 4 vya ngozi ya ng'ombe kwa mwaka tunazalisha, na vipande milioni 5 vya ngozi ya mbuzi tunazalisha, lakini kuvibadilisha na kuviweka katika mazao mbalimbali kama vile viatu, mikanda, mabegi bado ni changamoto, na ngozi nyingi bado inaharibika kule vijijini. Kwa hivyo wenzetu hawa wamekuja kutuunga mkono na tunashukuru sana jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anazozifanya za kuifanya Tanzania yetu kuwa ni nchi ya viwanda, tena viwanda vinavyochakata mazao ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Na wenzetu wa Egypt au wa Misri wamekuwa ni watu wanaotukimbilia kwa haraka zaidi kutokana na historia nzuri iliyoanza kutokea kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini imeimarishwa zaidi sasa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.